Na mfuatiliaji na mtazamaji wa Cawabe Media, karibu sana katika Cawabe Updates. Na leo kama ilivyo kawaida, jina langu ni Salumu Amani, nitakupitisha katika mambo kadha wa kadha yaliyotokea katika wiki hii, lakini tutakuwa pia tukiangazia mambo yale yaliyoweza kushika na kutikisa vichwa vya habari, na kubwa zaidi ni kuhusiana na kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Tundu Antipas Lissu, ambayo jarida lake limeendelea kusomwa, na hapo jana kulikuwa na kuendelea kusikilizwa kwa kesi hiyo ambapo ilikuwa ikiendelea katika Mahakama Kuu masjala ndogo ya Dar es Salaam pale Posta jijini hapa Dar es Salaam, na nikasema nipate nafasi ya kuweza kumtafuta moja kati ya mawakili lakini pia huyu ni moja ya tunasema ni mwenyekiti wa baraza, tunasema ni mwenyekiti wa baraza la vijana kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na moja kwa moja nipo naye kwenye line hapa ndugu Deogratias Mahinyila ambaye yeye ndiye mwenyekiti wa BAVICHA lakini pia kitaaluma ni wakili. Deogratias Mahinyila, kama unanipata?
Ya, napata vizuri, napata vizuri.
Naam, na tuko hapa moja kwa moja, umma wa Tanzania wanatamani kusikia na kufahamu kipi haswa ambacho kinaendelea kuhusiana na kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ndugu Tundu Antipas Lissu, lakini pia ni hali gani ambayo kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mnapitia kwa sasa. Kwanza tuanzie hapo. Jana tunafahamu kesi hiyo imeweza kuhairishwa mpaka Jumatatu ambapo itaendelea kusikilizwa au itaendelea na usikilizwaji wake. Nini haswa ambacho kinaendelea huko? Maana jana tulimsikia makamu mwenyekiti akizungumza akisema kwamba kesi hiyo ilitakiwa imeisha sio tu jana, yani juzi, kesi hiyo ilitakiwa iwe tayari haipo mahakamani. Kwa nini unahisi maneno haya yanazungumzwa?
Ya, cha kwanza nikianzia hapo ambapo umesema kuhusiana na comment ya maneno ya makamu mwenyekiti wa chama kuhusu kesi kuwa ilipaswa kuwa imeisha. Kimsingi sasa nikizungumza kama mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema, comment yangu ni kwamba kiuhalisia mashtaka haya yanayomkabili mwenyekiti wetu wa chama sisi tunaamini ni mashtaka ya kisiasa, ni mashtaka ambayo hayana msingi wowote. Hata ukiangalia tu mwenendo wa kesi namna inavyoendeshwa na mambo yanayozungumzwa mahakamani, utagundua kabisa kwamba mashtaka haya ni mashtaka ambayo sio mashtaka pure kwa maana ya makosa ya jinai, lakini ni kauli za mwanasiasa, ni mambo ya kisiasa na ameshtakiwa kwa makosa hayo ili pengine kumpunguza kasi yake ya kisiasa na kuendelea kusimamia yale ambayo amekuwa akiamini. Na huo haupaswi kuwa utaratibu mzuri kwenye jamii ya kidemokrasia. Kwenye nchi za kidemokrasia wanasiasa wanapaswa kushindana kwa hoja, sio ukiona unashindwa kujibu hoja za mwanasiasa mwenzako unamkamata na unamfungulia makosa ya ajabu kumpotezea muda. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza na niishie hapo.
Ndio, kwa maana hiyo utakuwa unasema kwamba pengine watawala waliopo kwenye mamlaka wanatumia nguvu zao kwa ajili ya kuweza kudidimiza demokrasia.
Hilo sio mimi tunasema, ndio maoni ya Watanzania wengi na ndio ukweli. Kwa hiyo hata nikijaribu kukwepa kusema hivyo, maana yake Watanzania watasema, na hata Watanzania wakinyamaza, maandiko yanasema hata mawe yatazungumza kuhusu hilo. Huo ndio ukweli. Lissu sio muhaini, Lissu ni mwanasiasa. Historia yake, maisha yake vinajieleza kwamba ni mtu ambaye amekuwa na mapenzi mema ya taifa hili, na ni kiongozi, mwanasiasa na mwanaharakati ambaye siku zote amekuwa anazungumzia utawala wa sheria, haki za binadamu, kulinda rasilimali za taifa letu. Kwa hiyo haya mambo yanaitwa uhaini ndio yale yale, kesi za mchongo, kesi za kuwafanya kifanya chama na kumfanya kiongozi mkuu wa chama asiendelee na majukumu yake ya kisiasa.
Moja katika vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzwa sana ni kuhusiana na swala zima la kwamba ndugu Tundu Antipas Lissu anaonekana kuwa na hoja nzito ambazo hata mawakili wa serikali inaonekana kushindwa kuweza kuzijibu ama kuweza kuzipangua. Pengine hili linaonyesha nyota njema kuelekea uamuzi wa kesi hii.
Masuala ya mahakama huwa yana michakato mingi, lakini vyovyote itakavyokuwa ni kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu kila mtu anafahamu kuhusiana na historia yake na uwezo wake kwanza wa kisheria. Ni wakili mkongwe, ni wakili ambaye ana rekodi inayofahamika ndani na nje ya taifa letu. Amefanya kazi hiyo ya uwakili kwa miaka takriban miaka 20 hadi miaka 23 amefanya kazi hiyo ya uwakili. Kwa hiyo hakuna namna, hasa akiwa Anadili na kesi ya namna hii, hizi kesi ambazo tunaziita kesi za mchongo, hakuna namna hataonekanika kwamba anajenga hoja zinazoeleweka na zinazo make sense. Kwa hiyo kimsingi kutokana pia na nature ya shauri lenyewe lilivyo, haya mashauri ya kutengeneza, mashauri ya kutengenezwa maabara, ni lazima tu mtu yeyote anayefuatilia kesi ataona kabisa kwamba mambo anayozungumza Mheshimiwa Tundu Lissu yana make sense, yanaeleweka, na pengine kama alivyosema makamu mwenyekiti wa chama, kesi ilipaswa kuisha sio leo au sio kesho kutwa, ilipaswa kuisha juzi, ilipaswa kuisha muda uliopita. Kwa hiyo anatimiza wajibu wake na tutaisubiria mahakama itaamua nini, vyovyote itakavyoamua, kwa sababu michakato ya kisheria inaendelea. Basi mapambano dhidi ya kesi hiyo yataendelea na kwa lengo tu la kuweka kumbukumbu sawa, kwa maana ya kwamba yoyote yanayoendelea mahakamani ni mambo ambayo kesho na kesho kutwa yatakuja kusomwa, yatakuja kuangaliwa na kumbukumbu zitabaki sawa kuhusu mchakato huo.
Na Wakili Mahinyila, wewe kama moja ya vijana na wewe ni mwenyekiti wa baraza la vijana la Chadema, tunafahamu kuna baadhi ya makatazo ambayo yamewagusa moja kwa moja Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ikiwepo katazo la kutojihusisha na kufanya shughuli zozote za kisiasa hapa nchini. Kama vijana ambao mlikuwa katika mrengo wa kuweza kukikuza chama ama mkitegemewa kama ndio nguvu kazi ya chama, hili limewaathiri vipi ukijumlisha na hilo ambalo mwenyekiti wenu sasa hivi yupo katika tuhuma za kesi ya uhaini?
Sasa tu bahati mbaya tuko kwenye nchi ambayo watu wengi si wafuatiliaji na huwa wakisikia mambo wanakurupuka nayo, hawataki kuelewa hasa jambo husika linamaanisha nini na lina maana gani. Sasa kwenye swali lako kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, hicho kinachoitwa katazo kwanza. Ukisoma hata huu uamuzi wa Mahakama Kuu kuhusiana na hicho kinachoitwa katazo, huo uamuzi wenyewe mpaka leo kuna mkanganyiko mkubwa sana, kwa sababu hakuna mahali popote mahakama ilisema chama hakiruhusiwi kufanya shughuli zote za kisiasa, lakini uamuzi uliwataja watu kadhaa ambao hawataruhusiwa kufanya kutekeleza majukumu yao. Bodi ya wadhamini wa chama, katibu mkuu wa chama na watu wanaofanya kazi chini ya katibu mkuu wa chama, na pia kutumia vifaa ambavyo ni mali ya chama. Sasa shughuli za kisiasa, katibu mkuu kutokufanya kazi maana yake haina maana kwamba mwenyekiti wa chama hatafanya shughuli ya siasa. Haina maana makamu mwenyekiti hatafanya shughuli zake za kisiasa. Haina maana viongozi wa kuanzia msingi, kata, wilaya na wao utawezesha kufanya kazi. Kwa hiyo hiyo amri yenyewe ya kusema ilikuwa ni katazo ni amri ambayo inaonyesha kwamba tuko kwenye taifa mwendelezo wa yale yale kama hili ambalo linahusiana na kesi ya mwenyekiti wetu. Ni mwendelezo wa kuona kwamba zimekuwa zinatumika mahakama kufanya maamuzi ambayo yanavinyima vyama vya siasa kuendelea kutekeleza majukumu yake. Sheria zinasema mwaka wa uchaguzi, mwaka huu kama mwaka huu wa uchaguzi, hakuwa kunatakiwa kuwepo na kuingiliwa kokote kwa vyama vya siasa katika kutekeleza majukumu yake. Kwa hilo ni jambo la kwanza. Hata hiyo inaitwa amri ya kutozuia kufanya siasa, na baadaye kilikuja kutokea kituko kingine zaidi cha msajili wa mahakama kutoa ufafanuzi wa hukumu. Sasa huo hujawahi kuwa utaratibu wa kisheria kwamba uamuzi wa mahakama ukitolewa eti anakuja kukumbuka mtu mwingine kuandika barua ya kutolea ufafanuzi. Miongoni mwa sifa ya judgment ya maamuzi ya kisheria huwa ni lazima maamuzi yajieleze, yaeleweke. Kama maamuzi yaeleweka, maanake ni sababu mojawapo ya watu kwenda kuiomba mahakama irudie kufanya uamuzi wake au kwenda kukata rufaa maamuzi hayo, kwa sababu ni maamuzi ambayo yameshindwa kueleweka na pande zote. Kwa hiyo kupitia mwenendo huo, nimesema hilo ni jambo la kwanza, unakufanya ujue kabisa kwamba hata hicho kinachoitwa katazo sio jambo ambalo linaeleweka au ni jambo ambalo kwa kweli lipo ndani ya utawala wa sheria, bali ni mkakati ule ule wa kuvitumia vyombo mbalimbali na kuitumia mihimili mingine kama mahakama kukifanya chama cha siasa kishindwe kutekeleza majukumu yake. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, vyovyote itakavyokuwa, baada ya kutolewa amri hiyo, vimeibuka vyombo vingine vya ulinzi na usalama kama jeshi la polisi kuzuia kila aina ya tukio ambalo linaweza likafanywa na vijana wa chama au na viongozi wa chama katika ngazi mbalimbali. Sasa hapo ndo tunapokuja kupata athari ya hilo swali lako ulilozungumza. Ni sahihi kwamba vijana wa Chadema wamekuwa wanakumbana na mazingira ya kuzuia kutekeleza majukumu yao na kufanya siasa zao kwa mujibu wa sheria. Sasa Jambo kama hilo halipaswi kufurahiwa kwenye jamii ya watu wastaarabu na jamii ya watu ambao wanajua nini maana ya utawala wa sheria, nini maana ya amani ya taifa. Kwa sababu kwa kadri unavyowazuia vijana wa Chadema wasitekeleze wajibu wao wa msingi, uhuru wao wa kutoa maoni na uhuru wao wa kujumuika, sababu ni haki ya kikatiba kwa vijana kuwa kwenye chama chochote cha siasa. Kwa ukiwanyima uhuru huo, maana yake unawalazimisha vijana wa Chadema watafute njia nyingine ya kuaddress mambo yao. Sasa hiyo njia nyingine inawezekana ni njia hatari na ikatusababishia shida kama taifa. Kwa ni wito wetu kwa serikali na viongozi wengine wa kisiasa wasiyafurahie mambo haya, kuna wasione kama hizi hatua wanazozifanya au haya mambo wanayoyafanya, kwa sababu leo wana dola wanalindwa na mabunduki, wasidhani ndo wako salama sana. Wakiendelea kutengeneza chuki, ipo siku ambayo pengine mimi siifahamu, Watanzania na vijana Watanzania watakuja kufikiria njia nyingine ya kuaddress mambo yao, na mimi binafsi sitamani tufikie huko.
Sasa ukirejelea kama wakili kwa sheria hizo ambazo umezizungumza hapo, tupe mchanganuo wa kisheria kuhusiana na masuala ya namna hii. Tumekuwa tukishuhudia mara kadhaa pale ambapo wafuasi ama wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakionekana tu wametengeneza kusanyiko, iwe la halali au lisilokuwa la halali, kumekuwa na jeshi la polisi limekuwa likijitokeza mara kadhaa na kuweza kudhibiti mikusanyiko ya aina hii. Pengine wakati mwingine mmekuwa mkilalamika kwamba mikusanyiko mingine haihusiani kabisa na masuala ya kisiasa, ni masuala ya kindugu na kijamaa. Kisheria hii imekaaje?
Ni rahisi tu, haihitaji hata maelezo mengi kujua kwamba mambo hayo yanayofanywa na hivyo vyombo vya ulinzi na usalama ni sahihi au sio sahihi. Yangekuwa ni sahihi, maana yake nikikuuliza swali moja linajibu hayo mambo yote. Ni lini umesikia wanachadema wamekamatwa, wamepelekwa mahakamani na wamekutwa na hatia kwa kosa lolote linalohusiana na mambo hayo? Hiyo kitu haipo na haijatokea. Kwa hiyo unagundua kwamba hivyo vitendo vyote vinavyofanywa na hivyo vyombo vya ulinzi na usalama ni fujo, ni vurugu, ni kuwafanya tu wanachadema washindwe kutekeleza wajibu wao. Kwa sababu kama wangekuwa wanafanya makosa wanachadema, ziko sheria za vyama vya siasa, na kama Chadema ingekuwa ni chama ambacho kila siku kinafanya makosa, maana yake sheria zipo na kingeshafutiwa hata usajili. Sasa kwa nini kila siku ya Mungu hiki chama kiwe kina watu ambao wanavunja sheria, alafu watu wao hawakutwi na hatia yoyote mahakamani? Pia chama hakipati adhabu za hata za kukifuta, kwa sababu ni chama ambacho kitakuwa kila siku kinaleta vurugu. Kwa nini hawafanyi hivyo? Kwa kimsingi ni kwamba hakuna kosa lolote kwenye sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambalo wanachama wa Chadema wamekuwa wakilifanya. Wanachama wa Chadema wamekuwa wakitekeleza wajibu wao wa kimsingi na haki yao ya kikatiba.
Turejee kwenye nafasi yako kama mwenyekiti wa BAVICHA. Inasemekana hapo nyuma wakati wa uchaguzi wa kumchagua mwenyekiti wa chama chenu kulikuwa na makundi mawili, hususan kwa vijana. Kulikuwa na makundi ambayo yalikuwa yanamuunga mkono mwenyekiti aliyepita ndugu Freeman Mbowe, lakini kulikuwa na kundi ambalo lilikuwa linamuunga mkono mwenyekiti wa sasa hivi Tundu Antipas Lissu. Baada ya hapo inasemekana kulitokea kama mtafaruku na migogoro mikubwa baina ya timu hizi mbili. Pengine hili unaweza kulithibitisha vipi, na kama kweli lilitokea halikusababisha athari zozote kwenye kukiendesha chama na kuyaendea mafanikio ya chama chenu kama ambavyo mnajinasibu?
Kwanza nafikiri tuwe fair tu, hakuna mchakato wote unaoitwa mchakato wa uchaguzi huo unaihusu Chadema, huo unakihusu chama kingine chochote, hata darasani kwa kuna pande mbili, maana yake ni lazima atakuwepo makundi. Uchaguzi ulishaisha na Chadema imeendelea kuwa imara zaidi, ndio maana unaona CCM na serikali yao hawahangaiki na chama kingine chochote zaidi ya Chadema. Mashambulizi makubwa yamekuwa dhidi ya Chadema kwa sababu wanajua Chadema ni chama imara na ni chama ambacho kinapendwa na Watanzania. Angalia tu operation ya No Reforms No Election, namna ambavyo tulikuwa tunazunguka huko mikoani, maeneo mbalimbali kwenye taifa hili. Tumeenda kanda ya kusini, tumeenda kanda ya kati, tumeenda kanda ya kaskazini, namna ambavyo Watanzania wanaipokea Chadema. Kwa hiyo hayo mambo mengine ni propaganda tu ambazo kwa kweli sehemu yoyote ambapo kuna mtu zaidi ya mmoja huwa kunazo tofauti, lakini hizo tofauti uchaguzi ulikwishaisha na chama kilishachukua hatua kadhaa za kuhakikisha tunaendelea kuwa wamoja na tunaendelea na mapambano ya kuhakikisha Tunaifikia Tanzania tunayoitaka, na hilo linathibitika kwa namna ambavyo Watanzania wameendelea kuwa wanaiunga mkono Chadema katika nyanja mbalimbali. Hata ukipita tu sasa hivi mtandaoni utaona ni kwa namna gani Watanzania wanaiunga mkono Chadema. Juzi hapa limetokea tukio la watu kadhaa, mashambulio tuliofanyiwa pale mahakama Kuu. Ndani ya masaa 24 Watanzania wameweza kuchanga karibu zaidi ya milioni 10 kwa ajili ya kuwapa pole na matibabu watu ambao wameumia kwenye tukio lile. Sasa vitendo kama hivi vidogo vidogo, mia mia za Watanzania, 200 200, 500 za Watanzania mpaka zinafikisha milioni 10, zinaonyesha ni kwa namna gani chama hiki kinaungwa mkono sana na Watanzania. Unaweza ukaniambia labda ni chama gani umekisikia kimeweza kuchanga, ukiachana na yale maigizo ya CCM ya kuita wafanyabiashara wa madini na wanatoa milioni ngapi, watu ambao ni wanufaika wa mfumo. Ni chama gani kingine kinaweza kuwakusanya mama mboga, kinaweza kukusanya hela za bodaboda zikafika milioni 10 za watu wa chini kabisa kwa ajili tu ya kupeana pole na kufarijiana na kutibiana kwa ajili ya wanachama waliopata dhoruba fulani? Kwa hiyo kuhusiana na hilo nafikiri tulishavuka sisi huko.
Sawa, kabla hatujaenda kwenye tukio lililotokea hivi karibuni mahakamani, turejee katika kampeni yenu ya No Reforms No Election. Ni moja kati ya kampeni ambayo imejizolea umaarufu mkubwa sana hapa nchini, lakini ni kwa kiasi gani mnahisi kampeni yenu ni sahihi?
Yes, kampeni ni sahihi kwa sababu inajieleza. Maana ya uchaguzi ni nini? Ukisoma ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 inasema kwamba msingi wa mamlaka yote katika nchi ni wananchi. Wananchi ndio wenye mamlaka. Bosi kwenye taifa letu ni mwananchi, sababu yeye ndo ameiweka serikali madarakani. Sasa uchaguzi ni nini? Uchaguzi ni mchakato wa kuwafanya wananchi hao mabosi sasa, kwa mujibu wa ibara ya 8, kuchagua nani awe kiongozi wao. Sasa kwenye taifa letu wananchi hawana nafasi ya kuamua nani awe kiongozi wao, na haya yamethibitika kwenye chaguzi tatu mfululizo ambazo tumezifanya kwa sasa. Uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2019, uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 na uchaguzi wa mwaka jana wa serikali za mitaa mwaka 2024. Tunayo matatizo mengi ya kwenye mfumo wa uchaguzi. Tunayo tume ya uchaguzi ambayo ni mali ya rais, ni ambayo rais amehodhi kila kitu, kuanzia uteuzi wa mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi mpaka wafanyakazi wote wa tume na wasimamizi wa uchaguzi kwenye ngazi ya kijiji na kitongoji. Kwa mtindo huo hakuna namna Watanzania wanaweza wakapata nafasi ya kuchagua kiongozi wanayemtaka. Mimi ninayezungumza nimeshiriki chaguzi hizo kwa vitendo. Mwaka 2020 nimeshinda udiwani, polisi wakaja wakanipiga mabomu baada ya kutangaza matokeo, nikahukumiwa, nikapelekwa mahakamani na kushtakiwa kwa makosa ya uhujumu uchumi. Matokeo ya udiwani yametangazwa nikiwa jela. Mwaka jana nimeenda kugombea wenyekiti wa kijiji, jina langu limekatwa na msimamizi wa uchaguzi wa kijiji cha Bereki kwa sababu za kijinga tu. Kila siku naambiwa ambao hawajui kusoma na kuandika ni watu wa Chadema tu, alafu vyama vingine wanajuaga kusoma na kuandika. CCM hata siku moja pia kusikia wamekosea kujaza fomu. Sasa haya yote ni matatizo tulionayo kwenye mfumo wa uchaguzi. Michakato ya uchaguzi imekuwa inafanyika kwa ajili ya kuhalalisha kwamba hii nchi ya kidemokrasia, uchaguzi umefanyika na CCM imeshinda, lakini in real sense, kiuhalisia hakuna uchaguzi unaofanyika kwa sababu tume ni mali ya CCM kupitia rais, na wenyewe ndio wamekuwa wanaamua nani awe kiongozi na nani sio kiongozi. Sasa katika mazingira hayo hakuna haja ya taifa kutumia zaidi ya bilioni 500 kwenye uchaguzi mkuu, kwa mfano mwaka huu, wakati Watanzania sauti yao au maamuzi yao hayawezi kuonekanika kwenye sanduku la kura. Sasa kwa mtindo huo ndio maana Chadema imekuja sasa na operation na kampeni ya No Reforms No Election, na kwa maneno yako mwenyewe umesema kwamba imekuwa maarufu sana kwa Watanzania. Sasa isingeweza kuwa maarufu kama sio ajenda ya Watanzania.
Na
Watanzania wanaiunga mkono No Reform No Election kwa sababu ni ajenda yao na ni ajenda ambayo wamekuwa wakiipigia kelele kwa miaka mingi sana.
watu wengi wanazungumza kwamba kampeni hii mara nyingi au kampeni za Chadema mara nyingi zimekuwa ni kampeni za mtandaoni. Inapokuja swala la kuweza kufanya kampeni ile ambayo imekuwa ya mtandaoni kuibadilisha kuja katika mazingira halisi, inakuwa kuna kaugumu kama ilivyo kampeni hii ya No Reforms No Election. Unahisi pengine
Ukisema ni ya mtandaoni, ukisema ni ya mtandaoni, nafikiri ndio yale yale itakuwa ni masuala ya kipropaganda tu ya mtandaoni. Vipi wakati nimekutolea mfano hapa kwamba miezi michache kabla ya haya mazuio na vurugu nyingine kutokea, chama kilikuwa kiko ground, kilikuwa kinafanya mikutano.
Ndio.
Niambie ni chama gani cha upinzani, hata chama tawala, Kimefanya wapi mikutano ya watu organic, ya watu ambao wanaamka walikotoka wenyewe wanakuja kuhudhuria mikutano na kusikiliza Chadema inasema nini. Ukiangalia hivi vyama vingine hakuna chama ambacho kinaweza kufanya mikutano ambayo Chadema ilikuwa inafanya. Hawa Watanzania walikuwa wanatoka wapi? CCM wanafanya mikutano, umesikia na wao wanasema wanabeba watu kwenye malori. Chadema haijawahi kufanya hicho kitu. Kwa hiyo hoja sio kwamba operation ya no reforms no election ni operation ya mtandaoni, ni operation msimamo wa chama ambao umeungwa mkono na Watanzania, na hawa hawa Watanzania walioko mtandaoni ndio hawa hawa walioko mtaani, wanaiunga mkono mitandaoni na wanaiunga mkono mtaani. Kwa hiyo hakuna ubaya wowote wa operation yoyote ya Chadema kuungwa mkono mtandaoni, kwa sababu hawa hao wanaounga mkono mtandaoni ni binadamu, ni Watanzania, na ndio hawa hao wanaweza wakaiunga mkono eneo lingine lolote. Kwa hiyo nafikiri sio sahihi sana kufikiri tu kwamba eti ni operation ya mtandaoni, kwani huko mtandaoni wanaishi nani?
Ndio.
Kuku au ng'ombe?
Sawa, turejee sasa kwenye tukio ambalo lilitokea hivi karibuni. Ulionekana ukiweza kushindana nguvu kama sio kupambana na askari katika Mahakama Kuu ya Masjala ndogo ya Dar es Salaam mara baada ya tukio lile liliweza kusambaa, ile video au ile picha mjongeo iliweza kusambaa sana mitandaoni ikikuonyesha ukiwa katika hali ile ya kupishana nguvu na askari wa jeshi la polisi. Pengine nini haswa ilikuwa ni sababu ya tukio lile?
Ya, mimi nilifika kwa kifupi tu kwa sababu mambo mengine bado yanaendelea.
Ndio.
Nilifika pale Mahakama Kuu, nikaa nimeingia ndani ya mahakama nazungumza na kiongozi mmoja wa chama, niko ndani kabisa ya mahakama kwa sababu ilikuwa ni siku ya tarehe ya kesi ya Mheshimiwa Lissu. Akaja askari mmoja akaniambia, wakili, unapaswa kuondoka hapa, ili eneo kwa sasa liko chini ya ulinzi wa polisi. Nikamwambia yaani, kwanza mtu mwenyewe alikuwa hajavaa sare, nikamwambia niondoke niende wapi? Nafahamu kama mimi ni wakili. Sasa huwezi ukaniambia niondoke wakati mimi niko kazini kwangu. Basi baada ya kumjibu hivyo, akasema sasa kwa vile haujui unapotakiwa kwenda, basi ngoja mimi nikupeleke unakostahili kwenda. Akaanza kunikwida na kuanza kunitoa kwa nguvu. Sasa vitendo kama vile ni vitendo ambavyo kwa kweli havikubaliki na hawezi kutokea tu mtu huko alikotoka akamvamia mtu eneo lake la kazi na akaanza kujifanya yeye anafahamu sana au anaweza akajua nini cha kufanya. Kwa hiyo ile tafani ilitokea vile, na namshukuru Mungu tukio lile liliweza kuchukuliwa na likafika kwa umma. Kwa hiyo jambo jema ni kwamba kwa vile tukio lile limekuwa wazi, maana yake hiyo inapaswa kuwa ujumbe kwa wenzetu wa vyombo vya ulinzi na usalama kwamba ni lazima wajue wanapaswa kutumia approach gani kwenye mambo mbalimbali wanayokuwa wanayahendo. Kwa hiyo na mimi msimamo wangu kama ambavyo nimesema juzi ni kwamba mimi ni wakili, nafahamu maadili ya taaluma ya uwakili. Uwakili mimi sio kazi ambayo niliokota barabarani au nilipewa zawadi, ni kazi ambayo nimeenda shule, nimesoma, nafahamu miko na maadili ya uwakili. Kwa hiyo siwezi kukubali hata kidogo mtu yoyote ambaye pengine hajui uwakili ni nini, hajui maadili ya kazi hii ni nini, akatweza utu wangu au akanifanya mimi nikakubali jambo ambalo ni kinyume na utaratibu na miko ya uwakili. Ni lazima nitatumia nafasi yangu, njia yangu yoyote ambayo nitaiweza kuhakikisha natetea hadhi ya taaluma hii, kwa sababu lolote ambalo nitafanyiwa mimi na mimi nikaona ni sahihi kufanyiwa, na kama jambo hilo sio sahihi, basi pengine watu wengi watakuja kuathirika, kwa sababu unaweza ukawa ndio utaratibu kwamba kila wakili wamfanyie vile. Kwa namshukuru Mungu kwa sababu jambo lile halijapendezwa na Watanzania wengi na viongozi wangu wa chama cha mawakili, na nafikiri kuna mazoezi kadhaa ya kisheria tutayafanya ili kuhakikisha tunakomesha mambo kama haya kwenye taifa letu na kwenye taaluma yetu ya uwakili.
Sawa, Wakili Mahinyila, sasa kama mwenyekiti wa BAVICHA una lipi pengine la kuzungumza na Watanzania kuelekea tunasema kuelekea katika hizo harakati pengine za uchaguzi? Sisi tunajua chama chenu hakishiriki uchaguzi.
Mimi nina chaguzi.
Wewe neno lako kwa Watanzania ni lipi?
Yes, mimi nina neno kwa vijana tu, kwa sababu ni kiongozi wa vijana, na kwa mujibu wa siasa ya mwaka 2022 75% ya Watanzania ni vijana wenye chini ya umri wa miaka 35.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye kila Watanzania 10, Watanzania 7 wana chini ya miaka 30, 35. Sasa hatima ya taifa hili iko kwetu sisi vijana. Na sisi vijana tumekuwa tunakumbwa na changamoto nyingi sana ndani ya taifa letu. Kwa kipindi kirefu sana tumeongozwa na watu ambao kwa kweli wameishiwa nguvu na hawana uwezo wa kutatua changamoto mbalimbali za vijana, ikiwemo tatizo la ajira. Kwa mujibu wa taasisi ya Police Forum inasema kwa mwaka vijana milioni 1 wanaingia kwenye soko la ajira, na vijana wenye uhakika wa kupata ajira iwe rasmi na isiwe rasmi ni angalau vijana 40,000 mpaka 50,000. Kwa tunao vijana karibu 950,000 kwa kila mwaka wanaingia kwenye soko la ajira na hawajui wanafanya kazi.
Wanaomaliza vyuo vikuu wanapewa mikopo. Tunasikia habari ya walimu wanamaliza vyuo vikuu, vijana kutoka vyuo vikuu na hawana kazi. Kuna watu wamesoma ualimu toka mwaka 2015 mpaka leo mwaka wa 10 hawajawahi kuajiriwa, wamepewa mikopo, wako mitaani wanahangaika. Sasa mambo kama haya ni lazima sisi vijana tu take charge, tuwe sehemu ya kuhakikisha tunaipigania taifa letu na tunapata mabadiliko ambayo yataifanya Tanzania kwa kweli iendane na rasilimali nyingi tulizonazo. Sasa wajibu huo kutimiza ni nani? Ni kijana. Na miongoni mwa mambo ambayo tunapaswa kuyafanya ni mambo haya kutokuchukulia masuala ya uchaguzi ni kama maigizo, kwa sababu masuala ya uchaguzi ndio mchakato unaotufanya sisi tupate viongozi wanaotuongoza, na kama tunasikia ubadhirifu au wizi wa mali za umma, matatizo yote tunayoyaona kwenye taifa letu yanatokana na aina ya viongozi tulionao. Kwa vijana ni lazima tuwe sehemu ya mabadiliko, tuiunge mkono Chadema kwa sababu ni chama ambacho kinazungumza ajenda za vijana, ni chama ambacho kwa kweli kina nia ya kuitoa taifa letu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Waiunge mkono no reforms no election, waunge mkono mapambano ambayo Chadema wanayafanya, wahakikishe tunashiriki kwenye mapambano ya kudai katiba mpya kwenye taifa letu, kwa sababu msingi wa kutatua changamoto zote ni lazima tuwe tuna utaratibu bora kabisa wa kisheria. Mimi huo ndio ujumbe wangu. Sisi vijana hatuna mtu mwingine yote kuja kutusaidia zaidi ya sisi wenyewe kuwa sehemu ya kuhakikisha tunakataa mambo ya hofu yanayoendelea kwenye taifa letu.
Basi mimi nikushukuru sana Wakili Mahinyila kwa wakati wako na kwa yale ambayo umeweza kuyazungumza. Bila shaka Watanzania walikuwa na hamu ya kusikia kilichokuwa kikiendelea huko mahakamani, lakini pia ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Shukrani sana kwa wakati wako.
Asante sana na Mungu awabariki sana.
Asante. Wa Baraza la Vijana la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, tumezungumza naye hapa kuhusiana na masuala mbalimbali ikiwemo swala zima la mwenendo wa kesi inayomkabili mwenyekiti wa chama hicho Tundu Antipas Lissu, lakini pia akazungumzia kuhusiana na mustakabali wa vijana wa chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao wamekuwa wakipitia baadhi ya shurba kuelekea katika hizi harakati za kisiasa na harakati za uchaguzi, lakini pia akagusia swala lake la ambalo liliweza kutokea hivi karibuni la kuweza kuingia katika mtafaruku na polisi pale Mahakama Kuu masjala ndogo ya Dar es Salaam, na baadaye akaweza kutoka kutoa kauli, na leo ameweza kuirejea kauli ile na kusema kwamba anajua na anafahamu taratibu zote za kimahakama, yeye kama wakili, yeye kama mwanasheria. Hadi kufikia hapo mimi sina la ziada. Naitwa Salumu Amani na hii ni Cawabe Media.